Halo?
Halo.
Ndio.
Ndiyo kamanda, taarifa ilikuwa ni kwamba Asia Saidi ambaye ni mwenyekiti wa BAWACHA kata ya Palanga amepigwa mshale na kufariki hapo hapo usiku jana wakati anarejea nyumbani kutoka kwenye kura za maoni katika jimbo la Chemba.
Ndio. Sisi tunachosema polisi tunasema hivi. Tarehe ya jana majira ya saa 2 za usiku,
Ndiyo.
marehemu Saidi Ali, Asia Saidi Ali ana miaka 50, ni Mrangi.
Ndiyo.
Alichomwa mshale mgongoni na mtu mmoja anaitwa Haruna Ali Kimata, Mrangi, miaka 35,
Ndiyo.
na alifariki wakati baada ya kufikishwa hospitali ya Kondoa. Chanzo cha ugomvi ni kwamba wakati marehemu anapika chakula jioni saa 2 akiwa na mume wake nje, akiwa anapika chakula nje ya nyumba,
Ndiyo. Ndiyo.
alilengwa mshale huo na huyo mtuhumiwa, lakini chanzo ni kwamba marehemu, mume wa marehemu
Aha.
ambaye anajulikana kwa jina la Hassan Idi Hassan Masale, miaka 55.
Ndiyo.
Alikuwa na ugomvi naye mchana kwa sababu huyu mshtakiwa ambaye amefanya mauaji aliingiza mifugo kwenye shamba la alizeti. Umenielewa?
Ndiyo, nimekuelewa.
Kwa hiyo huyu Hassan Masale, huyu Idi Hassan Masale alikuwa na ugomvi na huyu mtuhumiwa ambaye amefanya mauaji.
Kwa hivyo kamanda, hili tukio halihusiani kabisa na masuala ya kisiasa.
Haya hayahusiana na mambo ya kisiasa, kwamba yaani marehemu alikuwa yuko nje na mume wake. Wakati marehemu anapika chakula, mtuhumiwa alimrushia mshale akimlenga mume wake. Lakini na kisa cha kumlenga mume wake ni kwamba huyu mume wa marehemu aliingiza mifugo yake kwenye shamba la mtuhumiwa mchana.
Aha.
Kwa alikuja anataka kulipiza kisasi, kwa nini aliingiza mifugo kwenye shamba lake la alizeti. Akamvizia usiku akiwa amekaa na mke wake nje, ila amtie mshale, lakini mshale ukaenda kumpiga mume wake baada ya kumpiga yeye, ukampiga mwanamke baada ya kumpiga yeye.
Aha.
Umeelewa mwandishi?
Nimekuelewa kamanda.
Huyu Haruna Ali, mtuhumiwa anaitwa Haruna Ali, ndiye aliyemrushia huyu marehemu Asia Saidi Ali Kimata.
Asante.
Sasa alikuwa amemlenga huyu Saidi Idi Hassan Masale ndiye alikuwa amelengwa. Kwa sababu alikuwa na ugomvi naye mchana, aliingiza mifugo kwenye shamba lake, lakini baada yake ikampata mume wake, mke wake Asia Saidi ambaye alikuwa akipika na mume wake alikuwa pembeni mwake.
Aha.
Umenipata mwandishi?
Nimekupata, asante kamanda.
Kwa hiyo tukio hili halina uhusiano wote na kisiasa,
Sawa.
isipokuwa kama marehemu alikuwa na nafasi hiyo mwenyekiti wa BAWACHA kata ya Paranga ya nani ya Paranga ya Paranga. Sisi hatuna ubishi. Ubishi ni kwamba hakuna kisiasa, ameuawa kwa sababu ya ugomvi wa mtuhumiwa na mume wake.
Ah, sawa.
Umeelewana?
Tumeelewana. Asante kamanda kwa taarifa.
Kwa rejesho ni kwamba ameuawa kwa sababu za kisiasa, si kweli, na kwamba alikuwa anatoka kwenye kura za maoni, alikuwa anapika chakula usiku akiwa na mume wake pembeni mwa nyumba.
Ah, sawa.
Haya, na labda la kukusaidia zaidi, mshale uliotumika umekamatwa na yeye mtuhumiwa mwenyewe amekamatwa.
Ah, sawa.
Na anakiri kufanya tukio hilo.
Nashukuru.
Haya.